Amka na magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, okay. Basi leo ndugu mpenzi Mtanzania, ikiwa ni Januari tarehe 6 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Ikiwa ni Jumatatu tulivu sana, tunaanza na gazeti letu la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele nasema kwamba Yanga yaleta winga Mkongo, bilionea wao amchomoa DC Motema Pembe. Simba yazua mamilioni, yazuia mamilioni Jangwani. Naam. Yanga mpo, Kagere adai ile ilikuwa ni cheni tu. Ninja kwa hapa Yanga imelamba dume. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba apewe tu Arteta, akipewa mzigo anashusha beki hizi. Na habari picha hii hapa inaonyesha. Tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba magaidi washambulia jirani na kambi ya Marekani Kenya. CCM yaanika hesabu za ushindi 2020. Vijana 400 JKT waajiriwa kudhibiti wahamiaji haramu. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba Mkwasa aichambua Simba. Kumekucha kombe la mapinduzi Zanzibar. Kumekucha kombe la mapinduzi Zanzibar. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele nasema kwamba ukatili, wananchi waua mama mjamzito, baba watoto kwa tuhuma za ushirikina. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 4. Serikali kufuta vyama 3436 vya ushirika. Joto mzozo wa Marekani Irani la panda. Naam, twende gazeti letu la Mtanzania kwa sasa nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Goodluck atoa neno kwa makanisa, kisa Yanga juu huko ukumbukwe Simba. Kisa Yanga. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba kidato cha kwanza kurundikana miezi. Kurundikana miezi miwili ni kutokana na uamuzi wa serikali juu ya wanafunzi waliokosa nafasi. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma anasema kwamba Kanda apasua jipu Simba, penalti ya Kagere mjadala kila kona. Twende gazeti la Nipashe, tutazame gazeti la Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba mtoto afa kwa kugongeshwa kichwa kwenye gogo akicheza. CAG afichua zilizopo trilioni 1.46 mikopo kwa wanafunzi. Hiyo ni washirika 11 Tabani 14 ya chechemea NIC ya elemewa madeni. Taifa yote pata katika ukurasa wa pili. Homa ya uchaguzi mwaka 2020 ya panda CCM Chadema. Tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe nasema kwamba Mkwasa taarifa tunapopataka. Simba yaumia Yanga kicheko. Ni baada ya matokeo ya sare 2-2 katika mchezo wao wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara. Haya, tuone gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa mbele nasema kwamba madai ya katiba mpya yaanza kushika kasi. Askofu Mwamalanga ajitosa, ataka iwe ajenda 2020, asema ndiyo ulinzi wa mambo mazuri yanayofanyika. Naam. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa nyuma nasema kwamba vita soka ya hamia mapinduzi CAF, watakaoachwa Simba kujulikana wiki hii. Naam, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba kijana anayedaiwa kichaa amua mtoto kwa kumgongesha kichwa kwenye gogo. Utata wa uraia kikwazo utoaji vitambulisho. Wajumbe wa NEC CCM watoa tamko kwa serikali. Naam, serikali ya vishtukia vyama hewa 3436. Mpogolo atoa neno zito kwa wabunge CCM. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba Mkwasa afichua siri kilichoiponza Simba. Wadada ajifunga Azam hadi 2022. Twende gazeti la Mtanzania Daima sauti ya watu. Mtanzania Daima sauti ya watu kurasa za mbele kabisa hapa anasema kwamba Harmonize Waitara wachafua hewa CCM, afukua kaburi na kuchukua mifupa. Naam. Matiko Bashiru wanyukana.
Taarifa utapata katika ukurasa wa 5. Tugeuza nyuma, gazeti la Mtanzania Daima nasema kwamba Mkwasa, nilikuwa na wakati mgumu, Simba kimenuka. Nondo 5 zilizoipa Yanga sare juzi. Naam. Twende gazeti ya Rajiji. Rajiji kurasa za mbele nasema kwamba mbunge wa vijana CCM mbunge huyo vijana CCM jibuni hoja mitandaoni. ADC ya komaa na Maalim Seif Zanzibar. Yamtaka apewe majibu wafuasi wa CUF na ACT. Watuhumu kufanya siasa za uongo, upotoshaji. Asisitiza kuenziwa waasisi wa mapinduzi Zanzibar. Tukigoza nyuma, gazeti la Rajiji upande wa michezo na burudani nasema kwamba kocha Simba afunguka, Mkwasa acheka pembeni, Manara awasha moto. Naam. Twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele inasema kwamba Fiber Woods to contribute to GDP, create employment NDC. Tukigeuza nyuma, gazeti ya The Echo inasema kwamba Anthony Joshua says he will stand as a champion if he is forced to forfeit a world heavyweight title. Na hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Usiache kujiunga nami kila asubuhi ili uweze kukujuza yale yaliyojiri katika magazeti na kutakia Jumatatu njema.